Yes, bana, tetesi za Chama Clatous tena kurejea katika klabu ya soka ya Simba zinaingia kwenye headlines, na mapema asubuhi ya leo kupitia kipindi cha Sports 10 cha TVE nilimsikia Geoff Lea akilizungumzia suala hili juu ya Clatous Chama kuweza kurejea, na taarifa zikaanza kuvuja mitandaoni baada ya Jeff kusikika kwamba Chama yuko Dar es Salaam. Kuna watu wamezungumza kabisa kwamba Chama yuko Dar leo na huenda akamalizana na Simba kwa sababu dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 16 mwezi huu wa 12 mpaka Januari mwaka 2022. Hebu tumsikie Jeff akizungumza hivi, alafu tuje kuangalia RS Berkane wenyewe wameposti nini.
Naye I mean huyo Phiri wakamuongeza, na of course mimi nimepata fununu kuhusu huo usajili ambao kwa muda mrefu umekuwa unafanyika chini chini, na kuna uwezekano kwenye dirisha dogo hili huyo akawa mmoja wapo kati ya Wazambia wawili ambao Simba itawasajili.
Itasajili na naona pia Chama ndani amerejea nyumbani, wanasema mtoto amerudi nyumbani.
Tuna habari za uhakika zinasema kwamba atarejea Simba.
Sasa kabisa, taarifa nyingine ambayo imeandikwa hapa.
Huyo ni Jeff Lea akijaribu kueleza kwamba kuna taarifa za ndani kwamba ni kweli Chama Clatous atarejea kunako kikosi cha Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Baada ya Jeff kuzungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp, basi watu wakawa wameamini kwa 100% na wengine wakienda mbali zaidi na kuandika kwamba Chama yuko Dar es Salaam na muda wowote atasaini katika klabu ya soka ya Simba na atatangazwa, kwa sababu dirisha kama nilivyokudokeza tayari limekwisha kufunguliwa. Lakini klabu ya soka ya RS Berkane na wenyewe wakaja kumposti Chama Clatous na kuweza kuweka picha yake akiwa anatabasamu huku akiandika caption na kuiita Thursday Motivation kwa Chama Clatous, ikiwa ni moja kati ya picha za mazoezi ambayo yamefanyika katika viwanja vya mazoezi vya RS Berkane kuelekea katika mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 12. Pia ni picha ambayo ikazua mjadala sana. Kwa nini Chama inasemekana yuko Dar, lakini RS Berkane wamemposti na stories nyingine zikawa nyingi, wengine wakaamini kwamba dili pengine hamna, zilizokuwa zinaendelea ni story tu na tetesi. Lakini pia Chama mwenyewe kupitia Insta story yake baadaye tena akalifufua jambo hili. Kwa upande wa Chama, yeye aliweza kuposti jezi ya shabiki ikiwa imeandikwa namba 66 alafu ikaandikwa jina lake la Chama JR, kitu ambacho kilifufua hizo stories baada ya kuonekana kama RS Berkane walipomposti Chama, wengi waliamini kwamba dili la Chama kurudi Simba halipo tena, lakini yeye kupitia Insta story yake akaposti hiyo, na ni shabiki ambaye amevaa jezi namba 66 ikiwa na jina la Chama Clatous. Lakini pia kuna picha nyingine hizi hapa zinaonekana Chama akisaini, lakini hii ni kuhakikishia kwamba hizi ni picha za zamani, na ukitizama hizo jezi ambazo Chama amevaa hapo sio za Vunja Bei, kwa sababu tunajua sasa hivi jezi mpya za Simba ziko chini ya Vunja Bei. Kwa hiyo ukitizama kwa umakini picha hizo utaona ni za Uhi Sports ambazo alikuwa ni mzabuni wa jezi za Simba kwa misimu iliyopita. Hebu nipe komenti yako, wewe unalizungumziaje sakata hili la Clatous Chama kurejea Simba Sports Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.